Karibu sana Novatus.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Orodha hii ambayo imetolewa, maswali mengi nimeona watu wanajiuliza kwamba ni tayari ameshathibitisha kwamba atawapa nyadhifa hizo ama ni fununu?
Kwa hawa ambao yeye pia amewaandika kwenye barua yake wazi katika Twitter, wamethibitishwa. Yaani mtu kama Vivek Ramaswamy na Elon Musk, wale wametengenezewa kabisa wizara mpya. Wizara ambayo haikuwepo katika serikali ya Marekani. Yaani ni wizara inaitwa Department of Government Efficiency, yani wizara ya ufanisi. Ni kitu kipya. Kwa hiyo inaonekana hawa tayari wamethibitishwa. Lakini kama mnakumbuka mwanzoni kabisa mtu wa kwanza aliyemteua ni katibu mkuu kiongozi, au wenyewe wanaita chief of staff, yule Susie Wiles. Kwa hiyo anaenda kuteua taratibu taratibu, lakini dunia sehemu kubwa mpaka sasa inasubiria nani atakuwa waziri wa mambo ya nje, kwa sababu Marekani ni taifa kubwa, au tunasema taifa kuu. Kwa hiyo lina mahusiano na dunia nyingine, kuangalia hasa ni nani ataweza kuonyesha sera ya mambo ya nje. Na kumekuwa kuna tetesi kwamba Bwana Marco Rubio anaweza kupata hiyo nafasi, au aliyekuwa waziri wa Trump, balozi wa Marekani wakati wa Trump nchini Ujerumani, Richard Grenell. Lakini sehemu kubwa sana ya tetesi inaonekana kwamba Rubio anaweza kuja kuwa
Hii sio mapema sana.
Si mapema kwa sababu Januari haiko mbali. Januari iko mbali na wana wizara nyingi kama ilivyo serikali yoyote ambayo ni serikali ya kijamhuri, kwa sababu ni serikali ya kijamhuri pia, lakini ni serikali federal tunasema, lakini wakati huo huo ni serikali ambayo ni himaya, yani ina sera kubwa ambayo ina taasisi mbalimbali duniani. Kwa hiyo ni muhimu wakaanza kujipanga mapema.
Aha.
Kuhusiana na Marco Rubio, nimeona baadhi ya tweets watu wanasema huyu ni jamaa ambaye ana sera kali sana dhidi ya China ambayo bila shaka anaendana na Trump kuhusiana na ugomvi wake na mambo ya China. Sasa pia inasemekana kwamba kwenye huo mkeka anaweza yeye ndo akapata hiyo nafasi ya waziri wa mambo ya nje. Unahisi ni movement sahihi katika kuitengeneza Marekani ambayo Trump anasema anataka kuifanya Marekani kubwa tena?
Ni move ambayo itakuwa sahihi kwa sababu Trump ni mtu ambaye anajipambanua kidiplomasia, tunasema Pax Americana, yani ni tafsiri inayomaanisha kwamba ni kipindi cha Marekani kuleta amani duniani. Sasa Rubio kwa mtazamo uliosema, aliwahi kutoa ufafanuzi kwamba mimi sichukii China kwenye kitabu chake kinaitwa The End of Decadence, yani kupunguza, nakosa Kiswahili sahihi, lakini alisema kwamba sisi hatuna shida na China kuibuka kuwa taifa kuu na hakuna namna tunaweza kuizuia, lakini mimi na shida na taifa ambalo linaibuka kwa mapungufu ambayo sisi tunayafanya waziwazi. Kwa hiyo yeye Marco Rubio kama atapata, na ukiangalia pia Vivek Ramaswamy ni watu ambao wana ile sera ya Trump yenyewe inasema Marekani kwanza. Kwa hiyo ni watu ambao wanaonyesha dira ya kujiondoa kwenye ile sera ya mambo ya nje ambayo ni ya kuwa wanaingilia maeneo tofauti tofauti, au wenyewe wanasema falsafa ya Manifest Destiny.
Yeah, America first.
Ni kitu ambacho hawakipendelei sana, na wamejaribu kuonyesha toka mwanzo kwamba, kwa sababu tukumbuke pia Vivek Ramaswamy alikuwa anagombea nafasi ya kuwa mgombea urais.
Yeah.
Sasa baadaye alivyoona kwamba yeye hatoshi, akawa anamuunga mkono Trump.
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 Sasa mwisho wa siku ni watu ambao hawaamini sana katika vita, na ndio maana nikasema kuna uwezekano mkubwa sana sera ya nje ikaja kuwa na mtazamo wa tunasema Pax Americana, na kupunguza ile falsafa ya kuwa unaingilia kijeshi, kisiasa sehemu tofauti tofauti ambayo imekuwepo kwa muda mrefu sana.
Huu mkeka una watu ambao waliwahi kuhudumu kwa Trump wakati ako rais awamu iliyopita, mtu kama Larry Kudlow ambaye kule alikuwa ni mshauri wa kiuchumi. Sasa hapa pia ametajwa kwamba atarudishwa pengine kama waziri wa fedha. Hii inaonyesha kwamba Trump anaamini sana watu waliowahi kutumikia wakati akiwa rais mara ya kwanza, au ndio unakwenda na watu ambao walikuwa na wewe sambamba from the start, kwamba hakuna another candidate kwenye structure ya Marekani.
Candidate wako wengi sana, lakini rais au kiongozi yote anachukua wale watu ambao anajua wanaweza kufanya naye kazi. Kwa mfano mimi nilikuwa naamini sana kwamba mtu kama Vivek Ramaswamy ni mtu ambaye angeweza kufaa kuwa waziri wa mambo ya nje, na ninafikiri ipo siku anaweza kumpendekeza kule, lakini kwa nini anachukua watu ambao walikuwepo mwanzo, ingawa sio wote?
Anaweza kareshuffle.
Tukumbuke kwamba pia hata Mike Pompeo alikuwepo mwanzo, lakini hajarudi, na kuna Mtu kama Bolton aliyekuwa ameeleza changamoto za kufanya kazi na Trump kwenye kitabu chake In the Room Where It Happened, naye hajarudishwa. Sasa anachukua mtu ambaye anaona kwamba ninaweza kutosha naye kwa namna nilivyo mwanzoni, lakini hawezi kuniletea changamoto za mapungufu ya kutoa siri za serikali na siri zangu binafsi.
Trump amekuwa anasisitiza sana swala la ulinzi, especially kwenye mipaka, na amekuwa anaongea wazi kabisa kwamba ataimarisha mipaka, atazuia watu kuingia, lakini tunaona kwenye huu mkeka amempendekeza ni General mstaafu Jack Keane kwamba atasimama kwenye swala zima la ulinzi.
Ndio.
Huyu jamaa ana historia ya kijeshi kidogo, lakini pia alikuwa ni wale watu wanao wako mstari wa mbele kuhusiana na issue ya Iran na Korea Kaskazini kushindana na Marekani. Unahisi wanakwenda na mlengo mmoja wa Trump kwamba tunakwenda kweli kufunga mipaka kuzuia watu kuja, au ni maybe ulinzi tu as kwamba nchi lazima iwe kwenye ulinzi mzuri?
Kwanza tukumbuke kwamba moja ya sababu kubwa ambazo Trump zimempa nafasi ya kushinda ni hilo swala la kufunga mipaka kwa watu ambao wanakuja kwa njia ambayo sio halali au tunasema wahamiaji haramu.
Kwa hiyo ni kitu wa Marekani wenyewe wanataka.
Ehe, wanataka na kilimbeba sana pia. Na ni mtu ambaye kama ulivyosema ana uzoefu wa kijeshi, kwa sababu wanaamini sana uzalendo wao unaonyeshwa kwa wewe kujitoa, kuwa tayari hata kufa kwa taifa lako. Sasa huyu ni mtu ambaye amewahi kupigana vita Afghanistan, amewahi kusave Iraq na kwenye mataifa mengine.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ataendana na Trump na ni mtu ambaye amekuwa akisaidiana naye sana kazi mpaka kwenye tunasema media diplomacy, kwenye diplomasia ya habari. Ni mtu ambaye alikuwa anamnadi sana kwa kumhoji, kwa kujaribu kueleza kwamba ni mtu ambaye aliweza kufanikisha taifa la Marekani likaweza kutawala kwa amani na kuwa na uchumi bora wakati Trump akiwa madarakani.
Novatus, mimi nataka kukurudisha kwenye hizi teuzi. Hapa Tanzania ili mtu achaguliwe ama ateuliwe kwa waziri labda lazima awe mbunge ama apewe ule ubunge wa kuteuliwa, lakini hawa waliotajwa Marekani na Trump utaratibu ni tofauti.
Taratibu ni tofauti kwa sababu kila nchi na vigezo vyake vya nani awe kiongozi. Vinapishana sana.
Na tunapishana nao kivipi?
Kwa hiyo tunapishana nao katika jambo moja. Cha kwanza, katiba yetu na ya kwao ni tofauti. Yao imedumu kwa uzoefu wa muda mrefu sana, sisi imeanza 1977. Lakini pia mrengo wa kisiasa ni nchi zote ni za kidemokrasia, lakini wao wanajipambanua pia katika utaifa ambao umejikata mara tatu. Sisi ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wao cha kwanza ni jamhuri, yani ni republic, lakini pia ni himaya. Ndio maana unaona kwamba wanakuwa na angalia nani anaweza kuwa na sera nzuri na China, kwa sababu wanaamini pia ile eneo la Asia Pacific ni la kwao, lakini pia wanaamini sehemu ya Middle East ni namna gani wanaweza kuleta amani pale.
Afrika ya Kati, Mashariki ya Kati.
Kwa hiyo wanaangalia uzoefu wa vitu vingi.
Leo ambassador au balozi wa Marekani pale Kenya amejiuzulu. Mlikuwa mnaongea hapa kuhusiana na sera ya Trump haswa kuhusiana na mataifa mbali. Yeye ni mtu ambaye anaamini zaidi Amerika kwanza. Baada ya ile tangazo kutoka, kuna watu wakaanza kutuma maoni wakasema pengine huyo ameona mbali kutokana na sera za Trump akaamua kuondoka. Ni kweli imetuma ujumbe wa namna hiyo?
Kuna viashiria fulani vya kweli, lakini tukumbuke kwamba Wakenya wengi walikuwa wanaomba sana Rais Biden amtoe huyu balozi kwa kile walichokuwa wanasema kwamba hasimamii misingi ya haki za binadamu na anatetea ufedhuli dhidi ya serikali ya Kenya.
Aha.
Sasa sisemi kwamba mimi naamini serikali ya Kenya ni fedhuli, tuliweke sawa. Ni wananchi wa Kenya walikuwa wanasema hivyo. Lakini mwisho wa siku yeye akawa anasema mimi siwezi kuingilia siasa za ndani. Sasa kwa sababu kulitokea tu machafuko, maandamano, na kwa bahati mbaya kuna watu ambao pia waliathirika kiuchumi na pengine kupoteza uhai, walikuwa wanampa pressure kubwa sana Rais Biden. Sasa kwa sababu Trump ni mtu ambaye kama serikali nyingine ikiingia madarakani anabadilisha mabalozi. Ni utaratibu ambao ni wa kisiasa duniani kote.
Yeah. Yeah.
Sasa huyu mama inawezekana ameona kabisa kwamba mimi na huyu bwana Trump wakati wangu sina
Sina changu.
Hatuwezi kwenda. Na hapo hapo kwenye mabalozi amemchagua Mike Huckabee kuwa balozi wa Marekani Israel.
kabisa. Ndio.
Lakini pia kuna kiongozi mwingine amemchagua kusimamia Middle East. Anatuma ujumbe gani kwenye fukuto hili la vita ya Middle East?
Fukuto la kwanza ni kwamba Netanyahu na serikali yake wanaweza kuwa wanaamini kwa njia moja au nyingine huyu ni mtu wao atakayewasupport sana, kwa sababu ni watu wanaoamini katika uzayuni.
Mm.
Lakini ukiangalia upande wa jicho la kati, kitendo cha kuweza kuleta mtu kama Elon Musk na Vivek Ramaswamy, hawa ni watu ambao hawaamini sana katika kuingilia uvamizi wa mataifa mengine. Na ukumbuke pia serikali ya Bwana Biden ilipata changamoto sana kutoweza kuwa imetatua mgogoro wa Palestina pamoja na Waisraeli, hususan katika kupambana na Hezbollah na Hamas.
Mhm.
Sasa Rubio anaenda pale kuwapa, nasema nini, confidence, amani wa serikali ya Netanyahu, lakini anapokuwa na msaidizi mwingine ni kujaribu kuona kwamba wasije wakapitiliza wakajisahau kwamba sisi tutakubali kila kitu. Hii ni serikali ambayo haiamini katika falsafa ya manifest destiny. Ni kitu kirefu kukieleza manifest destiny ni nini, lakini ni sera ambayo imekuwepo muda mrefu sana katika siasa ya Marekani ya mambo ya nje, kwamba wao wanaamini ni taifa la kibepari, ni taifa ambalo liliteuliwa na Mungu kutawala wengine, na chochote wanachokiamua wao ni agizo kutoka juu.
Mm.
Hiyo ni falsafa ilitungwa na watu kwa mikakati yao.
Mm.
Sasa wakati mwingine kina Trump wanakuja wakiona kwamba gharama za kupigana vita zinakuwa kubwa sana na usalama wao unakuwa hauko vizuri sana kama taifa. Kwa hiyo nataka mtu ambaye atasitisha vita kwa sababu alishaahidi ya Middle East au ya Mashariki ya Kati, lakini pia kujaribu kumaliza vita ya Ukraine na Urusi.
Tukirudi hapo, yeah, ambayo alisema ataimaliza ndani ya saa 24. Tukirudi hapo kwenye Doge kwa kifupi, ile wizara umesema mpya ambayo ameitengeneza, ambayo Elon Musk na Vivek wamechaguliwa kuiongoza.
Ndio. Ndio.
Ukijaribu kuisoma jinsi walivyoiandika hapa, ni mojawapo ya kitu ambacho wanataka kukipunguza ni kupunguza mlolongo wa mambo, kuondoa urasimu kwenye serikali.
Ndio.
Kwa mtu ambaye anataka kuelewa kwa lugha rahisi, kuna umuhimu gani wa wizara au kitengo kama hiki ambacho amekipendekeza Trump?
Cha kwanza ni kuboresha utendaji na kuweza kuwafikia wananchi kwa urahisi, kwa sababu kumekuwa kuna malalamiko mengi sana wakati serikali za Democrats zinatawala, si tu wakati wa Biden lakini pia wakati wa Rais Obama. Wenyewe wana utaratibu pia ambao uko kwenye nchi zingine, ukiwa na changamoto yako muone kiongozi wa ngazi yako, lakini kama unahisi hii inafaa kuelezwa kwa rais, andika barua. Sasa Biden na wakati mwingine wakati wa Obama kulikuwa kuna malalamiko sana, barua nyingi zinaandikwa return to sender, rudisha kwa nani, kwa aliyeituma.
Mm.
Aliyetuma.
Sasa wanajaribu kupunguza ule mlolongo, wanasema kwa lugha yao ya kisiasa the blob, yani ukiritimba wa watu kuamini wao wanaweza kuzuia mambo mengine kwenda, na serikali yao haitaki kuwa na wizara ambazo hazifanyi kazi kwa niaba ya wananchi, hususan wale wa Marekani wa maisha ya kati, wanasema middle class. Kwa hiyo anataka kuleta ufanisi, kwa sababu ukumbuke Vivek Ramaswamy na Elon ni wajasiriamali wakubwa, wamekuwa hivyo kwa muda mrefu, na huyu ni tajiri ambaye ametokea Afrika ya Kusini, Elon, lakini ni mtu ambaye amekuwa akimsaidia sana Trump wakati ule wameminya nafasi yake ya kuwa na tweet.
Yeah. Yeah.
Mm.
Kwa hiyo wanajaribu kuleta jicho jipya la watu ambao tunasema sio wanasiasa wa mwanzo, kwa sababu kumbuke Donald sasa hivi ni mwanasiasa, lakini pia naye alitoka kwenye uwekezaji,
Biashara. Yeah.
Ya na biashara.
biashara, ujasiriamali. Kwa hiyo analeta watu ambao wanaleta utofauti kidogo, kupunguza regulation, sheria ambazo zinazuia mambo mengi.
Mm. Hapo kwenye Elon Musk na kufanya biashara, watu wana tweet wanasema kwamba huyu alimsaidia kwenye kampeni zake. Sasa anateua watu competent wa kufanya kazi au anarudisha fadhila kwa watu waliomsaidia. Hiyo inakaaje?
Ukimjumuisha na chief of staff, katibu mkuu kiongozi,
Yote mawili.
Ah.
Kuna utani fulani uliwahi kusemwa Marekani wakati, kama mlikuwa mnamfahamu nani, comedian mmoja kutoka Afrika Kusini alikuwa anaitwa Trevor Noah.
Trevor Noah. Mm.
Alisema Trump pamoja yeye anakuwa anachukulika ni mbaguzi, lakini kwa tabia zake zote ni siasa za Kiafrika. Sasa Trump ni mtu ambaye anaonyesha anaamini katika siasa za kufanya kazi na watu ambao ni ndugu zake, marafiki na kabila lake.
Mhm.
na waliomsaidia.
Sasa hatuna tafsiri nzuri ya race katika Marekani, lakini ukiangalia mtu kama Jared Kushner ambaye ni mume wa binti yake, mkwe wake, usije ukashangaa akarudi, kwa sababu alikuwepo serikali ya Trump ya
Mm.
Iliyopita.
Mhm.
40, lakini Elon amemsaidia sana kifedha.
Mhm.
Wale wanafanya kampeni mwaka mzima Sasa alitoa fedha nyingi, lakini ukumbuke wakati wamemban kutumia Twitter alikuwa yeye anajaribu kurudisha ile, na ndio maana akasema alinunua ili amrudishe, na ndio maana kukawa kuna hii kauli let that sink in, kwamba sasa mtambue tumerudi.
Alinunua Twitter ile amrudishe.
Kwa hiyo ni kurudisha fadhila, lakini ni anapenda kufanya kazi na watu ambao anawaamini sana. Wasizuie vitu ambavyo vinaweza vikaleta ukakasi wa kisheria au ukakasi wa kuchunguzwa kwa mambo mengi sana.
Kwa sifa za hawa watu ambao majina tumeshaona, mengine tayari barua kama ile PDF, lakini wengine tetesi kama hivi, tutegemee serikali ya aina gani kwa Trump?
Ni serikali ambayo ina transactional leadership, nakosa Kiswahili chake, lakini serikali ambayo haitabiriki sana inaweza ikaweka katika msimamo gani, lakini ni serikali ambayo inaweza ikaakisi, inaweza ikawa inataka jambo gani. Mfano, ukimleta mtu kama Marco Rubio kwenye wizara ya mambo ya nje, manake ni mtu atakaye kuja kuzuia sana uwekezaji wa makampuni ya Marekani kwenda kwenye nchi zingine la yamewekeze ndani na kuzuia teknolojia ya Kimarekani kuibiwa kwa urahisi. Lakini wakati huo ni mtu ambaye hatapenda vita kuwa inatanuka sana. Kwa hiyo ndio maana nikasema huu ni wakati ambao dunia itajiandaa kwa ungwe inaitwa Pax Americana, yani amani inarudishwa sasa kwa uongozi wa taifa la Kimarekani kama taifa kuu. Lakini ni watu ambao hawa ni wa mlengo wa kulia. Kwa hiyo ubepari ni huu ni wakati ambapo ni taifa litakuwa linaamini sana katika sera ya ndani, yani taifa la Marekani kwanza, au wenyewe kama mnavyofahamu America First.
Tumtazame tena Elon Musk. Kama atapewa hiyo nafasi. Trump yeye anasema Marekani kwanza, lakini Elon yeye ni mfanyabiashara na anaonesha mahaba fulani katika kuwekeza kwenye nchi za Afrika, hasa kwa upande wa teknolojia. Hapo hakutakuwa na mgongano wa kimaslahi?
Maslahi mgongano hautakuwepo kwa sababu yeye pia anaamini katika falsafa ya Marekani kwanza. Yani pamoja alitoka huku, yeye ni mtu ana uraia wa nchi mbili. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaamini sana katika Marekani kufika katika ule ukinara wake ambao umekuwepo siku zote, na pale ambapo ulikuwa umezidiwa na mataifa mengine kurudishwa, na ndio maana amekuwa akiwekeza sana katika teknolojia ya anga ya nje pamoja na teknolojia pia ya akili mnemba. Na ni mtu ambaye hata serikali ya Marekani na vyombo vyake kama NASA, National Aeronautics and Space Administration, ile imekuwa ikitumia pia maroketi ya Elon wakati mwingine kwenda kupeleka wanaanga nje. Kwa hiyo ni mtu ambaye hawezi kupishana kwa sababu anaamini sana katika falsafa ya Marekani iweze kutimiza azma yake ya kuwa taifa kuu tena, au wenyewe wanajiita hyper MAGA.
Elon amejiingiza sasa kwenye utumishi. Huyu ni mfanyabiashara nguli. Kuna unahisi ata deliver, yani atafikisha yale matakwa kulingana na nafasi anayorasimiwa sasa hivi, au ndo tutegemee kujipiga promo za biashara zake?
Atatimiza kwa sababu ni taifa ambalo limekomaa kitaasisi. Kwa hiyo atakutana na watendaji ambao yale mambo ambayo yanahitaji tunasema technocrats wataweza kumshauri hapa tunaendaje, lakini mwisho wa siku kwa sababu yeye atakuwa ni sehemu ya nguvu za kiwizara au waziri mwenyewe, itabidi naye asikilizwe. Lakini ni mtu ambaye hawezi akaweza kufanya mambo ambayo yatakuwa nje na sera ambazo zipo.
Sasa tunashukuru sana Wakili Novatus Igosha, mchambuzi wa siasa za kimataifa na diplomasia.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.